Shirika la ndege Air Tanzania limedhamiria kutanua huduma zake za usafiri wa anga katika maeneo yote ya Tanzania ambayo ndege zake zitakuwa na uwezo wa kufika kirahisi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya ATCL Mhandisi Emanuel Koroso wakati akizungumza na MCL Digital baada ya uzinduzi wa ofisi mpya za shirika hilo zilizopo Kinazini mjini Unguja. Hafla hiyo imefuatiwa na utiwaji saini wa mashirikiano baina ya ATCL na Kamisheni ya Utalii ofisini hapa, ambayo lengo lake ni kuhakikisha sekta ya utalii inazidi kukua kwa kutumia usafiri wa shirika hilo.
Sisi tunahakikisha kwamba kila kona ya Tanzania inafikiwa. Popote ambapo kuna kiwanja cha kutua, sisi ATCL tutafika, kwa sababu ndege zetu zina uwezo huo. Lakini zaidi ya hapo, tutaenda vile vile kwenye miji ya kanda, viwanja vya kanda kama tulivyosema Kigali, Rwanda na Entebbe, kwa maana ya Bujumbura ilipo, Bujumbura, Kigali na Entebbe. Lakini vile vile tutakapopata ndege zinazoenda mbali zaidi, tutaenda masafa ya mbali. Tuna mpango wa kwenda Mumbai, tuna mpango wa kwenda Guangzhou China, na vile vile tutakuwa na mpango wa kwenda Uingereza. Hatimaye tutakapopata Dreamliner tutakuwa na mpango wa kwenda Uingereza. Sasa hii kwenda Marekani, hiyo ni hatua ya baadaye sana.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Makame Mjawiri amesema kitendo cha shirika hilo la ndege kuamua kuimarisha huduma zake visiwani Zanzibar ni jambo la busara na limekuja wakati sahihi.
Hivi sasa unapokea ndege nyingi tu za kimataifa, na vile vile uwanja wetu una uwezo wa kuchukua ndege za aina yote, na karibuni tu tutaanza tena ujenzi wa Terminal 2. Likimalizika jengo lile, nina imani kubwa sana basi sekta hii ya utalii itaendelea kukua ikishikana na sekta ya anga.